Kwingineko, mikutano ambayo naibu rais William Ruto amekuwa akifanya kwenye makao yake na wanasiasa wa maeneo mbalimbali imeendelea kuibua hisia kali katika ulingo wa siasa nchini. Wanasiasa wa Jubilee wametetea mikutano hiyo huku viongozi wengine wakiikosoa. Mkuu wa COTU Francis Atwoli amesema mikutano hiyo inapalilia ukabila nchini. Jeff Kirui anaarifu.
Mkutano ulioandaliwa na naibu rais William Ruto nyumbani kwake Sugoi Uasin Gishu umekuwa chanzo cha mjadala, huku upinzani ukikashifu vikali mkutano huo na mingine mingi.
Have to go to somebody's home to go and beg for development. Na sisi tumekuja, tunataka maendeleo, wewe ndiye makamu wa rais, ni sababu tumekuja kwako. Sasa tumekuja maana yake tumeleta tumbo zetu kwako. Maendeleo haiko kwa boma ya mtu.
Sasa wewe, wageni wangu wamekuja kunitembelea kwangu, inakuhusu kwa njia gani? Namba ya pili, wewe unalalamika ukiwa nani? Mke wangu Recho hajalalamika kwa kuwapigia chakula wageni walionitembelea. Wewe unalalamika kama nani?
Aidha, mjadala huo umeonekana kuwa utaendelea kote nchini. Muungano wa Jubilee umekuwa ukizuru maeneo yanayodaiwa kuwa ngome za CORD, huku naibu rais William Ruto akifanya vikao na wanasiasa upinzani nyumbani kwake. Hatua hiyo imefasiriwa kuwa mbinu ya Jubilee ya kuzirai jamii zinazopinga sera zake.
Kwa hivyo hao wanakimbia, wameenda Sugoi, wameenda wapi, wacha waende. Your loyalty to your head of state is direct, not through anybody else. Because when Kibaki was going, he left his sword in the hands of Uhuru Kenyatta to protect us. Not somebody called William Ruto.
Sasa kiongozi wa walio wengi katika bunge la taifa Aden Dualle amejitokeza kupunguza makali ya cheche za wanaokosoa mikutano hiyo.
Whether we go and do rallies is one of our strategies. Doing town hall meetings is part of our strategy. Taking them in large numbers, the opinion leaders to the house of the deputy president is part of our strategy. And the constitution provides us with meeting each and everybody. The way Raila and Kalonzo are asking for dialogue to sit with us, we are asking their leaders, their background, members of their party to also dialogue with us.
Uchaguzi mkuu ujao unatazamiwa kuwa na ushindani mkali, na msafara wa chama kipya cha Jubilee umeelekezwa pwani ya Kenya, eneo linalodhaniwa kuwa ngome ya CORD.
Hamkutupatia kura. Vizuri tuseme, unajua mimi uongo sipendi. Afadhali tuambiane ukweli ndio tutembee pamoja, au ni namna gani?
Lakini yote tisa kumi ni kwamba kila upande unafanya kila mbinu kuhakikisha kuwa wananadi sera zake kwa wapiga kura, iwe kwa njia sawa au la. Jeff Kirui, KTN leo wikendi.